Mambo vipi mtu wangu unanifuatilia kupitia TZ Time Online TV? Ni mimi mtangazaji wako Mel Baby ndani ya TZ Time Online. Basi aendelea kufuatilia nini kinachokuja, nini nachokuletea ambacho kinakufanya kila siku unaweza kugundua vile ambavyo ulikuwa huvijui kupitia masuperstar ndani ya entertainment. Basi leo bwana tuko na Matonya. Matonya ni msanii ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu, hatukujua yuko wapi, kumbe mtu alikuwa yuko ana travel nchi tofauti tofauti huko, anaonja vitu vitamu vitamu, kama ni vyakula basi alikuwa anabadilisha raza ya vyakula. Msanii Matonya ameweza kusema kwamba nchi zote alizozunguka amejiridhisha na kwamba Tanzania ina mabinti wazuri na original kuliko sehemu nyingine yoyote. Hatari. Unajua bwana, wasanii wengi hujua labda wakienda huko wakutana na rangi tofauti, labda ni warembo ama wako more than girl from Tanzania, lakini wanakuwa hawajui kwamba wanawake wa Kitanzania ni beautiful, strong, akili zao ziko vizuri, wana uwezo wa kufikiria vitu ambavyo yani tofauti, kwa sababu unaweza kukuta mfano kuna makabila tofauti hapa Tanzania. Mfano naweza nikitolea Wanyakyusa. Wanyakyusa ni ukiangalia wanawake ndo ambao wanatafuta kuliko wanaume. Yaani unakuta mwanamke ndo anahangaika kupambana. Mwanaume anaweza akawa amelala, mwanamke anatafuta. Mwanaume anaweza kama ameenda kucheza huko, sijui ameenda kufanya nini, lakini mwanamke anatafuta na make sure kapika kuni, kama ni kuni kakusanya, kaweka, kawasha moto, kapika, watoto wamekula, wameoga, wamevaa, mume wake amekula, kila kitu. Kwa hiyo it means kwamba wanawake wa Kitanzania ni wanawake ambao wana maarifa ya kitofauti, na kutokana na maadili tulioweza kulelea na Watanzania tumelelewa tofauti, yaani tofauti hata na nchi nyingine, Kenya, sijui Uganda, wapi, tumelelewa tofauti. Tuna ile heshima, tunajua ile kustahimili, tunajua ile kumuhendo mtu hata kama hana anacho, tunajua kumuhendo. Lakini wanaume wengi hukosea na kuweza kusema hebu ngoja labda niende out of Tanzania, maybe nitakutana na wasichana ambao ni wazuri. Sawa, utakutana ni wazuri wa sura, lakini je, tabia zikoje? Unajua wanaume wengi mnakosea, mnakuwa mnaangalia uzuri wa mwanamke, labda sura, shepu, lakini hivyo sivyo ambavyo wewe unatakiwa vitafute. Unachotakiwa kutafuta ni je, yule mwanamke utaweza kuendana naye? Anaweza kuwa mzuri, ana kila kitu, lakini tabia mbovu, ukajaribu kumrekebisha asirekebishike. Kwa hiyo hii ambayo Matonya ameweza kusema kwamba ametembea, ameweza kujiridhisha na hizo nchi alizoenda, lakini amekuta kwamba Tanzania ina mabinti wazuri na original kuliko sehemu nyingine yoyote. Amepata funzo. Kwa na nyinyi sasa ambao mnawadharau watoto wa Kitanzania na kuona kwamba sio wazuri, mnavuka huko mnaenda kutafuta wanawake huko nje, mnatakiwa mjifunze kupitia kwa Matonya. Mimi nampa big up sana Matonya, kwani ameweza ku appreciate. Tukuta naye alikuwa anatupuzia wanawake wa Kitanzania. Wanawake wa Kitanzania wazuri bwana, msichukulie poa wanaume. Pia unakwambia usitukane mamba kabla hujavuka mto. Vuka kwanza afu ndo mtukane. Lakini hujatukana afu yaani hujavuka afu unatukana, unatafuta nini? Kung'atwa wewe. Basi dondosha comment yako hapo chini uweze kuniambia kwamba vipi mnaonaje kuhusu hili. Je, ni kweli watoto wa Kitanzania ni wazuri kuliko country yoyote ile, au ni vipi? Ni Matonya tu ameamua kuongea. Mimi na wewe hatujui. Basi pia usisahau ku like na ku comment pia na kusubscribe account yako ya TZ Time Online TV. Pia ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby. Keep watching.